Mkurugenzi mkuu wa zamani wa Google anahofia kwamba taarifa za kijasusi za akili mnemba zinaweza kutumiwa na magaidi au majaribio ya kitapeli kuwadhuru watu wasio na hatia. Eric Schmidt aliambia BBC, hofu halisi nilionayo sio ile ambayo watu wengi huzungumza kuhusu AI. Nazungumzia juu ya hatari kubwa. Bilionea huyo wa teknolojia ambaye alishikilia nyadhifa kuu katika Google kutoka mwaka 2001 hadi mwaka 2017 aliambia kipindi cha leo Korea Kaskazini au Iran au hata Urusi inaweza kupitisha au kutumia teknolojia hiyo vibaya kuunda silaha za kibiolojia. Alitoa wito wa uangalizi wa serikali kwa kampuni za kibinafsi za teknolojia ambazo zinaunda muundo wa AI, lakini akaonya kuwa udhibiti wa kupita kiasi unaweza kukandamiza uvumbuzi. Bwana Schmidt alikubaliana na udhibiti wa mauzo ya nje ya Marekani kwenye microchip zenye nguvu ambazo zinatumia mifumo ya hali ya juu zaidi ya AI. Kabla ya kuondoka madarakani, rais wa zamani wa Marekani Joe Biden alizuia usafirishaji wa microchips kwenye nchi zote isipokuwa 18 ili kupunguza maendeleo ya wapinzani kwenye utafiti wa AI. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii Stein TV underscore TZ.